Gazeti. Hii ndio Pasaka. Ilichana. Hii ndio Pasaka. Na watu waza mishumaa hapa. Hii ndio Pasaka. Haleluya. Unajua mtu mmoja nikamwona na najua ilikuwa inaadhimishwa na Wayahudi. Wewe toka kwa Wayahudi. Mambo haya yalikuwa ni yamefichwa mafumbo. Sasa tupo kwenye uhalisia. Tunaposema Pasaka katika Agano la Kale walichinja nini ng'ombe si nini, wakafanya Pasaka, si ndio? Wakakunywa divai. Tumeshatoka sasa. Pasaka wetu ni damu ya Yesu imemwagika msalabani mara moja. Sisi tunasepa mbele kwa injili ya Yesu Kristo aliye hai. Simama hapo ulipo, 12 dakika moja, na basi kwa sababu baba yako anatunza muda. Haleluya. Leo tunaishia hapo. Karibisha watu siku ya kesho. Tunaendelea na mtiririko. Jumapili tunahitimisha, tunarukaruka huku tukijua tunaenda kuhitimisha kwa ubaba, kwa mchungaji. Hii ndio Pasaka semina. Jumapili dakika 10 tu, neno 20, tunaenda kuchafua meza pale. Haleluya. Nilikuwa nishawatangazia Pasaka awamu hii inaliwa, inachinjwa kwa mchungaji. Haleluya. Jiandae kwa nauli, safirisha familia yako yote na watakao kutembelea wabebe wote waje kule. Tutaweka kamziki kazuri pale nje na flash wakati tunapata vitu vizuri kabisa. Haleluya. Inawezekana kwa jina la Yesu. Sasa sisi haipo katika kula na kunywa, lakini baada ya semina hii siku tatu na hitimisho ya Jumapili, tunayo sababu ya kujipongeza kwa jina la Yesu. Mshukuru Mungu kadri vile amekuhudumia. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwema mtakatifu, sifa na utukufu zina wewe. Siku ya kwanza Bwana umetutendea haya. Ninakushukuru kwa sababu ya maongozi ya Roho Mtakatifu na mtiririko ambao umetupa Bwana. Huu ni mwanzo mzuri, tunashukuru Bwana. Kila aliyetoa muda wake kwa ajili ya semina hii, ninaomba umbariki, ninaomba umsaidie kukuelewa wewe Mungu. Wewe ndiye Pasaka halisi. Sasa tumetoka kwenye mapasaka ya kuchinja wanyama, sasa ni Yesu Kristo alichinjwa pale msalabani. Wewe ndiye Pasaka halisi. Bwana afanyika upya ndani yetu. Kila sikia neno hili Bwana likamsaidie kuongezeka kiroho, likamsaidie kukutumikia wewe Bwana. Neema yako Bwana iwe pamoja nasi. Bariki neno hili Mungu, kalifanya likastawi zaidi katika maisha yetu, na tukuone Bwana kutufanikisha hatua kwa hatua. Naomba haya nikiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, sote tuseme amen. Shangile Bwana Yesu Kristo aliye hai. Amen. Karibu tukatoe sadaka tukahitimishe siku ya kwanza. Usiache siku ya kesho kuja, usiache kukaribisha na mwingine. Karibu tukamtolee Bwana matoleo.